Sheria ya gharama za uchaguzi dhumuni lake ni kuhakikisha kwamba tunapata viongozi bora ambayo wanachaguliwa kwa ridhaa ya wananchi pasipokuwa na ushawishi wa fedha. Hivyo imeweka misingi ya kuweza kusimamia, kwa Kiingereza wanasema kucontrol matumizi ya fedha katika uchaguzi, ili fedha isitumike kama chanzo cha kushawishi mtu kumpigia kura. Itumike tu katika matumizi ya kawaida ya kuwezesha mtu kufanya kampeni. Kwa hiyo lengo lake ndio hiyo, kucontrol matumizi ya fedha katika uchaguzi.
PNC, nini mamlaka ya msajili wa vyama katika kusimamia sheria hii?
Okay. Sheria namba 6 2010 ambayo ni sheria ya gharama za uchaguzi imempa msajili mamlaka katika kifungu cha 4 kwamba yeye ni msimamizi na mtawala wa sheria ya gharama za uchaguzi. Ina maana kwamba ana mamlaka ya kuchukua hatua zozote zinazoenda kukiuka sheria hii. Kwa hivyo mamlaka yake ni hiyo, na anasaidiana na vyombo vingine vya serikali, lakini yeye ndio msimamizi wa sheria hii katika utekelezaji.
Sisi labda tuangalie ni misingi gani ambayo imewekwa sasa katika usimamizi wa sheria hii ya uchaguzi ya mwaka 2009.
Nashukuru ni kwamba sheria ya gharama za uchaguzi kama nilivyosema kwamba misingi yake ni kuweza kuhakikisha tunapata viongozi bora. Sasa imeweka misingi imara ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwazi katika matumizi ya fedha na rasilimali zinginezo katika uchaguzi. Na misingi ya uwazi ni kwamba ni ile hali ambayo imewekwa kwamba ukitaka kushiriki katika uchaguzi ina maana useme kwamba nitakuwa na rasilimali gani ambazo nitatumia katika uchaguzi, na ukishatumia zile rasilimali katika uwazi useme kwamba nimetumia nini kwa kiasi gani katika uchaguzi. Na pia imeweka misingi ya usawa, ukiacha uwazi, misingi ya usawa. Misingi ya usawa kwa maana ya kwamba imeweka ukomo wa kiwango ambacho kila jimbo mtu anatakiwa kutumia katika uchaguzi, na hiyo ni kwa mgombea na chama cha siasa. Ule ukomo ni kwamba huwezi ukazidisha zaidi ya pale, na hiyo imewekwa kwa sababu watu isitokee kwamba mtu mwenye fedha nyingi akatumia fedha bila kiwango na mwingine ambaye ana fedha chache akaonekana kwamba yeye ni kama vile sio mgombea katika ile nani. Kwa hiyo imeweka misingi ya usawa, ile wataalamu wanasema ni ku level the playing field. Kwa hiyo ndio misingi iliyowekwa. Na misingi mingine ni kuweka misingi ya haki katika uchaguzi, ni kwamba unapokosea basi msajili amepewa mamlaka ya kuwajibisha kwa kuweka pingamizi katika tume ya uchaguzi uweze kuondolewa katika uchaguzi. Na pia kuna taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, kwamba wao wamepewa mamlaka pia ya kufanya kazi yao ya kupambana na rushwa, kwamba katika inayotokea katika uchaguzi kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa sheria zao.
Labda tunaweza tukafahamu hizo gharama ambazo zimewekwa, labda mkatupa japo kwa ufupi kwamba labda katika kugombea nafasi ya ubunge haitakiwi kuzidi gharama hii, katika urais haitakiwi kuzidi gharama hii. Tunaweza tukazifahamu
Kimsingi gharama zimewekwa katika sheria ndogo ya ambayo inatokana na sheria ya gharama za uchaguzi ya 2010. Sasa hili imeweka gharama katika hatua mbalimbali. Kuna hatua hizi za uteuzi ndani ya vyama za sasa hivi, kwa imewekwa kwamba chama cha siasa kitatumia gharama kadhaa.
ndani ya vyama,
Kwa mfano nasema chama cha siasa kitatumia gharama isiyozidi bilioni 2 katika kushughulikia masuala ya uteuzi.
uteuzi.
Alafu kuna gharama imewekwa katika masuala ya kampeni ya uchaguzi sasa. Sasa pale imewekwa kuna gharama ambayo mgombea atatumia, na hiyo imewekwa kwa kila jimbo, kwa sababu majimbo yanatofautiana ukubwa, wingi wa watu, miundombinu, kwa kila jimbo limewekewa kiwango chake. Na ningependa sana wananchi, kwa sababu sisi tutaweka hii sheria kwenye website na tutakuwa tunasambaza, tunatoa elimu kwa umma kama hivi, tutaweka zile kanuni ili wajue kiwango kwa kila jimbo. Hatuwezi kutaja hapa kiwango cha kila jimbo kulingana na muda.
Ndio, kwa sababu zinatofautiana kama ulivyosema.
Inatofautiana.
Sahihi kabisa. Nadhani hiyo itasaidia mwananchi naye kusoma na kujua, labda endapo ataona kitu fulani anaweza labda katika, kabla sijahama hapa sasa, ni nini mwananchi anatakiwa afanye endapo atakuwa hii sheria imewekwa kama hivi ambavyo umesema imewekwa kwenye mitandao na ameisoma, amejua labda katika jimbo lake mbunge hatakiwi kupitisha gharama kiasi fulani katika kampeni.
Anatakiwa afanye nini endapo atabaini, anaweza akahisi au akabaini kwamba ile pesa imepitiliza?
Okay.
Mm.
Wananchi yoyote tunaita kuna whistleblower, wapiga filimbi tuseme, ambao sheria inamruhusu kutoa taarifa kwa msajili wa vyama vya siasa, na sheria pia inamlinda mtoa taarifa kwa namna yote ambayo ameitoa taarifa yake, haitamtaja hata endapo jambo lile limepelekwa mahakamani, sheria inamlinda.
Mm. Mm.
Na hii pia ipo chini ya sheria ya taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa.
Mm.
Kwa hivyo inamlinda huyu ili kuweza kuleta taarifa muhimu za kuweza kusaidia sisi kuweza kubaini makosa mbalimbali, kwa sababu mtu mwingine anachosema sicho alichotumia katika uhalisia. Sasa tunapataje?
Mm.
Tuna njia mbalimbali, ni pamoja na kupata kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo tunaruhusu hiyo na analindwa na wala mtu hatafichuliwa endapo anataka kuwa protected.
Je, mgombea sasa katika hizi nafasi mbalimbali ambazo tumezitaja hapa anaruhusiwa pia kuchangisha fedha kutoka katika eneo lingine? Yaani wakati anafanya labda kampeni zake ama katika hatua hizo zote ambazo tumezitaja, anaruhusiwa kuchangisha fedha? Sisi au PNC yeyote anaweza akajibu.
Okay. Labda nikianza na tamalizia kakaangu hapa, ni kwamba katika kifungu cha 11 cha sheria ya gharama za uchaguzi kinasema kwamba chama cha siasa kinaruhusiwa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hakijataja mgombea, sema chama cha siasa kinaruhusiwa kuchangisha fedha, na fedha hizi zinaweza zikatoka kwa watu binafsi au taasisi mbalimbali, tuseme mashirika au taasisi, lakini zina vikomo kwamba kama ni mtu binafsi ikizidi milioni 1 na kama ni taasisi ikizidi milioni 2, lazima taarifa itolewe kwa msajili wa vyama vya siasa ndani ya siku 30 toka kupokelewa kwa fedha hizo.
Mm.
Na hili ni jambo la kuzingatia sana kwa sababu lina umuhimu wake, kwa nini imewekwa hivyo.
Mm.
Na unapokuta kwamba chama kimechangishwa na hakija disclose, hakijaweka wazi nani pato yake hayo.
Mm. Mm.
Sasa tunapopata taarifa hizo ndipo hapo ambapo hatua zinatakiwa zichukuliwe, kwa sababu wanapaswa kuwa wawazi katika kupokea zile fedha. Na vile vile hii inaendana na sheria ya usajili wa vyama vya siasa ambayo anaweza kuelezea zaidi kwa sisi.
Mhm. Sisi karibu.
Nashukuru sana, ameeleza vizuri sana.
Mm.
Ni kwamba misingi ya nyenzo tupo katika kampeni inatokana katika sheria ya vyama vya siasa ambayo imeruhusu chama cha siasa kuwa na vyanzo mbalimbali vya mapato ndani na nje ya nchi.
Mm.
Na hivyo vyanzo pamoja na misaada ambao unaweza ukachangisha watu wakakuchangia wakakusaidia. Sasa imesema sheria ya gharama za uchaguzi chama cha siasa kinaweza kuchangisha, lakini chama cha siasa ndio wanachama wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo sasa mwanachama anaweza kukaa pale kwa ridhaa ya chama akachangisha kama chama.
Kwa hiyo anaruhusiwa kwa misingi hiyo ambayo umeitaja.
Kwa chama cha siasa ni wanachama, ndio wanachama wenyewe.
Ni pamoja na wanachama. Labda sasa sheria hii inaanza kutumika wakati gani, hii sheria ya gharama za uchaguzi? Kwa sababu sasa hivi tunashuhudia wagombea wanatangaza nia za kuwania katika nafasi mbalimbali za urais. Sasa tunataka kujua inatumika wakati gani? Wakati huu, kuanzia wakati huu ambao wanatangaza nia, wakati wa kampeni au wakati wa uchaguzi wenyewe? Ni wakati gani hasa sheria inaanza kutumika?
Okay. Sheria inatumika wakati wote, kwa maana kwamba unapoenda katika majimbo kwa lengo la kuanza kutoa ahadi, kuhamasisha watu na vitu kama hivyo, sheria inaanza kutumika wakati ule, kwa sababu kwenye makosa yanayokatazwa katika kifungu cha 21 mpaka 24 kimeelezea, na wakati wa kutangaza nia pia sheria
Inatumika.
inaelezea kuhusu hilo, inakava katika hilo. Kwa hivyo sheria iko wakati wote, wakati wote ambapo inaweza kutumika, hata mpaka wakati wa uchaguzi, mpaka siku ya uchaguzi sheria bado inafanya kazi yake.
Sisi una lolote la kuongeza katika hilo?
Mimi sina la kuongeza, ila napenda wananchi waelewe kwamba kama alivyosema wakati wote, na hii hata baada ya uchaguzi, ina maana ya kwamba ikionekana kwamba mgombea amekiuka sheria hii na amechaguliwa kuwa katika nafasi yoyote kama ya ubunge, urais au nini, ina maana inaweza kuwekwa kwa pingamizi akaondolewa kwa ile nafasi.
Mm.
Kwa hiyo sheria ipo wakati wote inaishi.
Ni adhabu gani ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa sheria hii atazipata mtu endapo atabainika kwenda kinyume na madhumuni ya sheria hii? Sisi.
Adhabu zipo nyingi na zinaendana na makosa ambayo yametendwa katika sheria hii.
Mm.